Tunatumai vile juu majirani tuko nao tisa. Tisa ni ya majirani, mmoya tu njo mwenye analetaka shida sana. Sasa tunatumai kama hivi tunakuwa karibu nao, watatazama ile neno na kusema usalama na ukingi, ustarehe katika mainchi ya Great Lakes, katika mainchi ya Afrika. Juu tuko na utajiri, utajiri wetu haiko saa tu ya kusaidia Wakongomani. Utajiri inapasha kusaidia nao Afrika nzima pia na dunia nzima. Kitu yenye DRC anapasha kuleta ndio kunjia ya mazingira kwanza, mapori yetu inazidi kutumika paka leo. Unajua kama kupata mvua kuma mainchi ya Afrika ya kaskazini saa vile Makenya, Uganda, Eritrea, Ethiopia na Egypt, sio kama mapori ya haiko ku Kongo hautapata mvua kule. Ile kusaidia ni nguvu sana. Ya pili, tuko na utajiri wa udongo, ma mining yetu inasaidia. Leo tuko naenda magari yote banasema bataweka tena ile magari ya pollution, banapenda magari ikale na mabatri ya umeme, kupata ile ma mining ile iko hapa kwetu. Tunaita wale wenyewe iko na utajiri wao pia ya mamali bakuye bachukue na tuichape hapa katika Kongo, bo bapate kazi na sisi tupate kazi, isaidie dunia nzima.
Naam. Hivi karibuni ndio.
Na tena tuko na udongo kubwa sana, ile udongo itasaidia mulimu.
Aha.
Haiko tu ya kwenda kubeba vyakula mamemea itoke maichi ya mbalimbali, tunapasha kutumika kazi ya ulimi hapa.
Ndio.
Mulimu ile itasaidia kulisha Afrika nzima pia. Tulisikilizana na Misri na tunawapigia asanti vile ile msikilizano unaingia. Itakuwa mwezi wa 11 ndio tutakuwa kule juu ya ile mkusanyiko ya maichi mbalimbali kusema mambo inaangalia mazingira, na sisi njo tutabianza mbele. Tutakuwa na mkusanyiko wa scientific itakuwa mwezi wa 9, mwanzo wa mwezi wa 9 itakuwa Yangambi Kisangani, na tena pia mwezi wa 10 njo kutakuwa waziri wote wa dunia maichi mbalimbali tutakutanika hapa Kinshasa, na itakuwa kipindi kizuri sana kwa kuita dunia nzima bakie bajionee machoni juu mbalimbali banasemaka mambo inatazama mapori, maji na utajiri mbalimbali ya mazingira. Wengine wingi wanaiona paka mu satellite, habaionaka machoni, bakuye pia bajione na tena waone wanani wenyewe wanaishi pale na namna gani tunapasha kujiunga mkono juu ya kuilinda ile mapori. Saa vile hatutasema tu mapori ya Kongo au ya Kongo Basini, tutasema pia mapori ya dunia nzima ya Amazoni Basini na pe Indonesia na pengine pengine vote, kujua namna gani tunapasha kuilinda juu ya dunia.